Na tukisalia kwenye masuala yanayofungamana na mtihani huo wa KCSE mwaka jana, familia moja katika kaunti ya Siaya iko kwenye njia panda baada ya binti yao wa umri wa miaka 14 kupokea barua ya kujiunga na shule ya Lenana ambayo ni ya upili ya kitaifa ya wavulana.
Gloria Adhiambo Owino na familia yake sasa wanaiomba serikali irekebishe haraka makosa hayo na kumuorodhesha katika shule ya kitaifa ambayo itahakikisha amefika shuleni wakati ufaao pamoja na wenzake wiki ijayo.
Huku wanafunzi wakijiandaa kujiunga na kidato cha kwanza Jumatatu wiki ijayo, Gloria Adhiambo Owino na familia yake ambao wanaishi katika kaunti ya Siaya wana wasiwasi. Msichana huyo wa umri wa miaka 14 ambaye alifanya mtihani wa KCPE mwaka jana katika shule ya msingi ya Nyalgunga huko Alego Kaskazini, kaunti ya Siaya na kupata alama 389, anahofia kuwa huenda akakosa fursa ya kujiunga na shule ya kitaifa kufuatia kosa hilo lililofanywa katika shughuli ya kuchagua wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza.
Kwenda kudownload calling letter, ni hii ndio calling letter nilipata. Na sikuwa najua ni shule ya boys. Juu hapo walikuwa wameandika Lenana School. Sasa kudownload, mwenye nilikuja kuangalia uniform, nikaona kama requirements ni za boys, walikuwa wanataka trouser. Hivyo ndio sasa tulishindwa, sasa tuanzie wapi?
Mamaye Margaret Awuor ambaye anafanya kazi za kibarua sawia na mumewe kijijini pia wana wasiwasi huku wakisubiri hatma yake, ambapo walitoa wito kwa Wizara ya Elimu irekebishe kasoro hiyo kwa haraka.
Yule mtoto yangu alipata tu marks nzuri, lakini sasa bahati mbaya hiyo fomu ilirudi tu kama ni ya boys. Sasa sijui nitafanyaje. Sasa aliniambia we jaribu kuenda tu town ama upige simu kwa hiyo shule. Nilijaribu kupiga simu kwa hiyo shule, alafu wakushika hata nini, hata simu. Kwa maana nilifikiria ati wakipiga ndio nazungumza na hawa, lakini wakushika hiyo simu.
Joseph Wahungu, Darubini.